Yanga yatumia Waarabu wa Dubai kuimaliza CR Belouizdad huko nchini Algeria. Naam. Asante sana mtazamaji wa Spotika Online TV kwa kuendelea kuwa sehemu ya familia hii kubwa ya habari za michezo na burudani. Muda mchache uliopita tulikusogezea hapa taarifa ambayo ilitolewa kupitia vyanzo rasmi vya taarifa vya klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia wawakilishi wa Tanzania katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambao walikuwa na tukio muhimu kweli kweli la uzinduzi wa jezi zao mpya za ligi ya mabingwa Afrika ambazo wanakwenda kuzitumia katika hatua ile ya makundi ya mashindano hayo ambayo inatarajiwa kuanza rasmi kuanzia siku ya Ijumaa ama kesho kutwa Ijumaa. Sasa nikukumbushe tu ya kwamba msimu uliopita Young Africans walikuwa na mdhamini Haya katika jezi zake ambaye ndo alikuwa mdhamini mkuu katika hatua ile ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika, na hii ni kutokana na kwamba tayari katika shirikisho la soka Afrika kuna mdhamini ambaye anajihusisha na masuala ya ubashiri ambaye anadhamini mashindano hayo ya ligi ya mabingwa Afrika. Kwa hiyo zile kampuni zote ambazo zinadhaminiwa na timu na kampuni ambazo zinajihusisha na masuala ya ubashiri ama betting, basi huwa zinalazimika kutafuta mdhamini wa ziada kwa muda katika hatua hiyo ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika mpaka kuelekea kwenye robo fainali na hatimaye nusu fainali na fainali. Sasa msimu uliopita Young Africans walikuwa na Haya, kampuni ambayo inajihusisha na masuala ya electronics, uuzaji wa vifaa vya umeme, TV, pasi, mafriji na vitu vingine kama hivyo. Sasa msimu huu wananchi wamekuja na deal nyingine kubwa kutokea katika kampuni ambayo imezaliwa kule Abu Dhabi nchini Dubai, ama Falme za Kiarabu huko Dubai, ambapo wakati huu katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, Young Africans watakuwa na dhaminiwa na kampuni ambayo inafahamika kama Whizmo. Hii ni kampuni ambayo inajihusisha na masuala ya malipo ya kimtandao, ambapo kama utaingia kwenye website yao rasmi ama tovuti yao rasmi, katika kipengele kile cha About Us ama kuwahusu wao, wanakuambia hiyo ni product ya kampuni inayofahamika kama Wizpay Technology ambayo imezaliwa huko nchini Dubai, lakini pia ikiwa na headquarter ama makao makuu yake huko nchini Dubai. Hii ni kampuni ambayo inajihusisha na masuala ya malipo ya kimtandao, hususan kuendana na ukuaji wa teknolojia. Kampuni hii imeanzishwa na Mr. Said bin Khalifa bin Alhamida Al-Otaiba na timu ya teknoloji na watu wabobevu wa masuala ya kifedha huko katika Falme za Kiarabu ama UAE, lakini pia huduma zake wanazifanya dunia nzima kama ambavyo nimekuambia. Kampuni hii inamilikiwa ama inaongozwa na chairman na founder wake Said Al-Otaiba, lakini pia iko na co-founders mbalimbali ambao ni wataalamu wa masuala ya teknolojia na finance kama vile Zehnya Fileva, lakini pia yupo Faik Muhdin ambaye yeye pia ni board of director. Yupo pia Maina Marin ambaye pia na yeye ni founder na co-founder na board of director, lakini acting CEO wake ni Eriki Karobia, lakini pia head of strategy na investment ni Vikram S. Hao ndio Whizmo, kampuni ambayo inawadhamini Young Africans katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa wale ambao walikuwa wakipata ama wakihitaji kupata elimu kuhusu Uhuismo kutokea kule Falme za Kiarabu. Hii ni Spotika Online TV. Kama bado hujawa sehemu ya familia hii, na nafasi ya kujiunga nasi, kwani unapitwa na mengi kwa kutokuwa pamoja nasi katika familia yetu. Lakini ingia sasa kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share na like contents mbalimbali. Usahau kubonyeza alama ya kengele ya makutano notification on ili kuwa kwanza kupata taarifa mpya kila zinapotoka.